Huku ni mtaani, sehemu ambayo unakutana na watu wa aina tofauti tofauti, lakini ukituona sisi tunaizungumza michezo, na mtaani huku ndiko watu ambako wanapatikana mashabiki, wadau, lakini wale wote ambao wanalijua soka ipasavyo. Na kwenda kuzungumza na mashabiki lakini pia wadau wa soka juu ya swala ambalo limeteka vichwa vya habari hii leo. Tunafahamu baada ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa misimu miwili, msimu wa kwanza ukiwa na faida juu yake akawa MVP. Si mwingine huyu ni Yanick Litombo Bangala. Tumeshuhudia hii leo akipewa thank you na wanajangwani, wananchi. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametoa thank you kwake Yanick Litombo Bangala. Achana na hiyo, hiyo sio story. Story kubwa ni baada ya yeye kupewa thank you, wanachamazi Azam FC wakampa welcome. Katoka Young Africans kaibukia Chamazi kule Azam FC. Hii ndio story yenyewe. Na kwenda kuzungumza sana wadau, lakini pia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Azam FC na mashabiki wengine wote ambao wanapenda soka la hapa nchini Tanzania. Wao wana nini cha kusema juu ya hichi ambacho kimetokea hii leo, hususan Yanick Litombo Bangala kuibukia Azam FC. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati uweze kujua nini ambacho wadau wa soka wanakizungumza. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanazo zile movie kali pamoja na series za kijanja. Hapa Dar es Salaam wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Wewe ulioko Mwanza unawapata, lakini pia Dodoma unapata huduma zao, bila kuwasahau K4S Security, wataalam wa ulinzi ulio bora na madhubuti 24/7, yani siku 7 za wiki, masaa 24 unapata huduma yao bora ya ulinzi. Kule Instagram wafuate kama @K4S Security. Lakini pia nitakuwa mchoyo fadhili nisipowataja wanaosafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu unapata mizigo yako katika ardhi mama ya Tanzania ikiwa salama bin salimin. Mimi naitwa mtaalamu Aljadi Aziza Ali Shentembo. Nite Jado, nipo na Bruno Kalola nyuma ya kamera hii. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati tukajua wadau wanasemaje. Hii ni Tabata Barakuda. Wadau wa soka wana mengi ya kutueleza kuhusu hili. Karibu.
Mimi naitwa Dadi Mautila, ni shabiki kindakindaki wa wana wa Jangwani, chama langu Wananchi, kindakindaki, shabiki kindakindaki kabisa.
Sio shabiki tu kindakindaki. Taarifa za Yanick Bangala umeziona?
Nimeziona, nimeona kama tulivyo, yani nimeingia Instagram asubuhi nikaona kaenda Azam. Mungu amsaidie huko anapoenda.
Unaamini pengo lake litazibika pale Yanga?
Pengo kuzibika, wewe umeona vyuma vilivyoingia. Vyuma vimeingia, vyuma vya ukweli. Pale kati kwanza sisi nungunungu alokuja sasa hivi anatosha. Bangala wa nini sisi? Bangala sisi wa nini? Bangala hatuna shida naye sisi.
Basi mimi nikushukuru.
Hamna shida.
Kwa majina naitwa Leonard Yohana Petro. Bwana mimi mnyama bwana.
Simba.
Mimi Msimbazi damu. Yaani Msimbazi mwenyewe kwa kulialia.
Taarifa za Bangala umeziona?
Bangala kwa kweli mimi nimeona, lakini yule Bangala sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Sasa nashangaa ndugu zangu wao wanamwacha Bangala si kwa sababu yani sijui kuna ugonjwa gani ambao umeingia pale sasa hivi. Yaani hawajielewi. Maana hata mchezaji mwenyewe hata mshambuliaji waliomleta sasa hivi huyu. Ile si umeona walivyocheza ile Yanga Day ile. Lakini mpaka sasa hivi bado hawana uhakika na kile walichokifanya. Mara wamemleta sisi tena Mkameruni tena mwingine si mshambuliaji. Sasa mtu wa kureplace pale ile pengo la Mayele pale, yani mpaka sasa hivi bado hawaelewi. Hawajui yani wamlete nani wamwache. Yani safari hii kweli watapata shida sana hao ndugu zetu. Yani kule sasa hivi kuna mdudu fulani huaga anafukunywa fukunywa kwenye mti anakulaga pale. Pale kuna mtu anawatafuna sasa hivi, na safari hii yani wajipange vizuri. Yani kitakachowakuta tukuje tukukutana nao kule Mixon, yani wana shida. Yani mimi nakwambia wanapata tabu hawa jamaa ndugu zetu hawa.
Unamtegemea Bangala namna gani akiwa Azam FC?
Bangala pale hata wanapiga kazi. Hilo sio la masiara kwa sababu pale yule ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Mimi nashangaa wamemwacha si kwa sababu ya nini? Pale anaenda kupiga kazi ya kutosha tu pale. Pale Azam. Lakini nashangaa ndugu zangu nao Azam wanakuwa na wachezaji wazuri, sasa hawafanyi vizuri. Umeona? Sasa sisi nao wanakuwa na shida gani? Maana mchezaji akitoka Azam akaenda Simba, akaenda Yanga, anafanya vizuri. Umenielewa? Lakini akiwa pale hafanyi vizuri. Sasa nao ndio kasumbao, asije tu akaenda wakamharibu, lakini yule ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa mfano kama Feisal, umeona alivyokipiga pale Yanga pale, amekipiga mwanzo mwisho, lakini dakika za mwisho anaweza kaenda pale Azam pale msimu kaanza, ukashangaa kadrop. Ila tunamuombea mema tu afanye vizuri.
Kushukuru sana.
Asante.
Kwa jina mimi naitwa Calvin Pius Ngilwa, ni shabiki, sio shabiki, ni mwanachama wa Young Africans mwenye kadi. Taarifa ya kutolewa kwa Yanick Bangala sijaipokea kwa uzuri kwa sababu yule ndo alikuwa MVP mwaka mmoja uliopita.
Lakini kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni baada ya yeye na Dijuma kuleta mgomo wa chini chini wakihisiwa kwamba walipanga matokeo kwenye ile mechi ya Simba na Yanga, ambapo lakini si taarifa official ambazo zimetolewa na klabu. Kwa watu ambao walikuwa karibu na klabu ndio walikuwa wanasambaza hizo taarifa. Lakini kuna clip moja ambayo ilisambaa wakati season imeisha, Yanick Bangala akiwa anafanya mazoezi binafsi, alihojiwa akasema alikiri kwamba na mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans, lakini katika mazungumzo yake akasema ana 80% ya kubaki Young Africans, kwamba I think 20% ya kubaki Young Africans, 80 ni kuondoka. Hicho kitu nafikiri kiliwakela sana viongozi wa Yanga na kilileta sintofahamu kwa wanachama. Ndio maana katika usajili wa Yanga waliongeza viungo ambao walikuja kukizi mahitaji ya Yanga. Mfano, baada ya Jonas Mkude kupewa thank you Simba, Young Africans walimchukua, ambako Mkude alikuja kukizi ile kitu ambacho alikuwa anatupa Yanick Bangala. Bado Yanga wakamsajili mchezaji kutoka Ivory Coast ambaye yeye anaweza kucheza namba 6 na namba 10. Ndio maana umeona kwenye thank you ya Yanick Bangala imechelewa sana kutolewa. Yanga walikuwa wakitafuta mbadala wake, baada ya kumpata basi wakamwachia. Ni mchezaji mzuri kwa sababu ukiangalia season hii Yanga kapoteza watu muhimu sana, akampoteza Feisal, kampoteza Yanick Bangala, tumempoteza kocha wetu Nabi, tumempoteza kipenzi cha mashabiki ambako hata si Yanga tu, nchi nzima, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo si kitu kizuri kwa klabu, lakini tuna imani na president wetu ambako ameleta watu ambao watakuja kuthibitishia kwamba hawa walioondoka hatutakuja kuona pengo lao, lakini kama tukiona pengo lao ndo tutaanza kuhoji kwamba kwa nini kama mtu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, kwa nini aliondoka? Na Yanga walitakiwa watoke mbele kama je, thank you Yanick Bangala, tumevunja mkataba ama wamemuuza? Lakini tumeona thank you tu kwenye page official ya Yanga, lakini hatujajua kama mchezaji ambaye alikuwa na mkataba mwaka mmoja, je, ameuzwa? Na kama ameuzwa, ameuzwa kwa kiasi gani? Kwa sababu tumeona tetesi nyingi sana kwa Fiston Kalala Mayele kwamba ameuzwa 2.8 billion, ambako inasemekana ndo mchezaji aliyeuzwa gharama kubwa. Lakini kwa Yanick hatujaona na sifikiri kama itakuwa ni busara mnamwacha Yanick Bangala anaenda upande wa pili ambapo wote mnakuwa kwenye safari moja ya kugombania ubingwa, yani Hazamu, yani unamuuzia silaha. Alishaye kusema Arsene Wenger wakati Man United wanamtaka Robin van Persie kwamba ni dhambi kubwa sana kumpa adui yako silaha, lakini mchezaji anapohitaji kuondoka huwezi mzuia, kwa sababu maisha ya mpira ni maisha ya season fupi sana, na kwa hawa maforena wetu wanaokuja kwenye nchi zetu wanakuja kutafuta riziki. Kwa hiyo kama Yanga wamekubaliana na klabu imepata mapato, lengo la klabu ni kukusanya mapato ili tuweze kufikia ile budget ambayo tulitangaziwa kwenye mkutano mkuu. Sisi hakuna shabiki ambaye anapenda of course mchezaji wake mzuri aondoke, lakini tunaachia baraka kwa rais na management yake. Pengine wameona kuna kitu kwa Jonas Mkude ambaye amekuja kureplace nafasi, kwa Gift ambaye ametoka Uganda kuja kureplace nafasi, kwa sababu Yanick Bangala alikuwa anaweza kucheza namba 6 na namba 4. Umeona kuna maingizo wawili au watatu wamekuja kureplace zile nafasi, na Yanga alikuwa pia ameshapitiliza ma foreigners, tulikuwa na ma foreigners inshallah kama 15 hivi na hairuhusiwi. Kwa hiyo wameona wamkate Yanick Bangala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye management, na pengine pia kocha kalizia kwamba huyu hayuko kwenye mipango yangu, na ndio maana akaamua kutolewa. Lakini binafsi mimi nilitamani yani kituendelee kuwa naye kwa sababu tuna mashindano makubwa sasa hivi, tunajiandaa kwenda Champions. Umeona wenzetu Simba wanavyotusema, wanafanya vizuri, wamekuwa wazuri kwenye season 5 zilizopita, waliweza kuenda wachezaji wao wazuri kubaki. Kwa hiyo moja ya klabu hili ufanye vizuri ni kuhakikisha wachezaji wako bora wanabaki kwenye klabu na kuongeza chachu ya nini, ya ushindani. Lakini all is all, klabu imeona kwamba hawa tuliowapata ni wazuri, kwa hiyo wakaamua kumpa mkono wa kwaheri Yanick. Sidhani kama kuna shabiki pia ataipokea vizuri hiyo taarifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Abdalla Salum kutoka Tabata Barakuda wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba.
Kindakindaki.
Taarifa umeziona za Yanick?
Nimeziona taarifa zake kwenye mtandao tu. Nafikiri Azam official sijaona kwenye official yao, lakini nimeziona. Mimi binafsi of course nimefurahi Yanick Bangala kwenda Azam kwa sababu wenzetu hela hawana, Kwanza sasa hivi wamefulia, kwa hiyo wenyewe wanachukua vitu vizuri. Ndio kama unavyoona Simba sasa hivi Miquissone karudi na wengine wengi tuna ni wazuri walikotoka wafanya vizuri na hakika watafanya vizuri zaidi msimu unaofuata. Akiwa Azam natumaini atafanya vizuri sababu kiungo kama Bangala pale Azam bado sijaona. Kama akienda Azam basi atakuwa kaongeza kitu. Feitoto Maro Bangala na Feitoto wanacheza namba tofauti. Huyu namba 10, huyu 6. Nikiangalia kwenye 6 pale ya Azam hakuna mtu wa kumzidi Bangala. Kwa hiyo na imani 100% anaenda kuongeza kitu pale Azam. Of course, yeah. Nashukuru kaka.
Kwa majina naitwa Ramadhani almaarufu anaita Panyatozi. Mimi ni mshabiki wa Simba mnyama. Kwa maoni yangu kwamba au kwa mtazamo wangu, yani Kibangala kwenda Yanga, kwenda Azam ni kwamba Yanga ya inayofuatia, yani hii ya sasa hivi ambayo ipo bila Bangala, aisee ni vichekesho sana, kwa sababu yule jamaa, yule bwana alikuwa ni kilaka pale. Akikana Mwamnyeto alikuwa shule yake sio poa. Ila sasa hivi hapo yuko Azam. Mimi namwombea dua huko Azam alikoenda. Ila Yanga nawapa pole sana. Yaani wamepoteza mtu mzuri sana. Hivyo yani. Wamepoteza mtu yani. Azam yes, waweza kufanya vizuri. Kwa usajili waliokuwa nao Azam waweza kufanya vizuri sasa hivi. Na imani nao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari